Mkijitahidi.
Mkifunguka vizuri mkatushambulia, mnaweza mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nawatia moyo KMC na mashabiki wao waje kwa wingi, waje waishambulie Yanga kwa sababu timu yao ina uwezo, inaweza ikacheza vizuri. Sisi kama Young Africans, huu ni mchezo wa tatu na tunasimamia pale pale ambako tumepasimamia tulipofungua msimu. Kikubwa kwenye safari yetu msimu huu ni pointi 3. Hayo ndiyo malengo namba 1 ya klabu inaitwa Yanga msimu huu. Ikitokea katika mchezo wetu mtu akajichanganya kwenye mfumo na pumzi ikapatikana vizuri ya kumshona mtu, tutamshona ipasavyo, ila priority yetu ni pointi 3. Haijalishi tunacheza na nani, uwanja gani, popote pale ni pointi 3. Na hata kesho tutakwenda kuforce hizo pointi 3. Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Young Africans, mchezo wa kesho kwa asilimia kubwa ni mchezo ambao tumeushikilia sisi mashabiki kwenda kuwaforce wachezaji wetu, kwenda kuigeuza ile Azam Complex iwe sehemu ambayo itatetemeka pindi ambako sisi tunashangilia kwa sauti kubwa majukwani. Hawa KMC mara ya mwisho wamecheza michuano ya CAF ilikuwa si mwaka gani? Ulikuwa kwa shule bado? Ilikuwa bado mdogo sana.
2019.
2019, yes. Wamecheza mara ya mwisho michuano ya kimataifa. Bado hawajapata lile joto joto la timu ikienda Cairo hivi, timu ikienda Casablanca, timu ikienda Tunis. Tunataka pale Azam Complex tukapatetemeshe kidogo, KMC nao wapate ule ujoto ujoto wa michuano mikubwa hasa wanapocheza katika viwanja vizito. Na hiyo ndio kipaumbele cha Yanga kwa mashabiki msimu huu. Kila mechi yetu ya nyumbani tunataka mtu yote atakayekuja ajisikie amekuja sehemu sio sahihi. Kwa sisi mashabiki wa Young Africans, kesho saa 3 kamili usiku tutakuwepo Azam Complex kuishangilia timu yetu, kuforce jambo letu kwa ajili ya kupata pointi 3, tuzidi kusogea juu ya kilele cha msimamo. Ni ukweli ambao wengi mnaujua na hamtaki kuusema, pengine mnaogopa, sijui mnaonaje, lakini kiukweli msimamo wa ligi sasa hivi haufurahishi, si ndio?
Hauvutii.
Hauvutii kabisa ule msimamo wa ligi.
Hauvutii kabisa.
Ndugu yangu Hussein Masanza amekuwa mkali, lakini ni ukweli. Hakuna Mtanzania anafurahi akiangalia msimamo wa ligi alafu timu inaitwa Black Star iko pale juu. Sisi kama Yanga tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunapambana ule msimamo uwe unavutia. Ule msimamo
Sio tu Yanga ali, vilabu vya Dar es Salaam.
sasa usitumie wingi kwenye mpango wetu kaka.
Sisi wenyewe hatufurahishwi na kuwaona Singida Black Stars bana.
Nyinyi wenyewe hamfurahishwi. Lakini si mkutana nao wenyewe. Waliwafanyaje?
Walitufunga 2-1, si wanakuja Mwenge?
Mlishindwa kujikaza, unatoka Dar es Salaam, unatoka Dar es Salaam unashindwa kwenda kujikaza Singida.
Si wanakuja Mwenge?
Ulitudhalilisha watu wa Dar es Salaam.
Kaka. Wewe unajua mechi. Wewe mwenyewe Mbeya juzi kimekuta nini kaka?
Ulitudhalilisha, ishia hapo hapo. Mbeya watu wamekaa.
Ndio mechi za mkoani zile.
Hapana kaka. Sisi mechi ya Mbeya. Hivi kocha amewapa takwimu hapa eh? Kocha hapa takwimu.
Kwamba
Ile mechi ya Mbeya, hakuna timu kutoka ligi imeanza offensive iko vizuri kama Young Africans. Hakuna, toka msimu umeanza. Hakuna. Sisi ndani ya michezo miwili tume create chance zaidi ya 30. Zaidi ya 30. Ziko timu zina create chance moja na kipa anayepigiwa hilo shoot anakuwa man of the match. Sisi 30 tuna create chance. Haya mambo ujue wenyewe hamjayazoea. Lakini Yanga ipo katika level hiyo, kila mechi 15 plus tunacheza. Tunaingia kwenye box la mpinzani, kuingia kwenye, unajua hiyo ni shule. Ile nusu ya mpinzani kuingia kwenye box lake Yanga, kila mechi tuna average ya kuingia mara 20 tunakwenda kuchekecha pale. Haya mambo hayajanoga vizuri tu. Kuna siku haya mambo yakikubali atazungumza goli 10 15. Subirini tu. Ndio maana nawatia moyo KMC waje wacheze. Nyie msipaki basi bwana, nyie watu wa boli bwana. Hawezi ukatoka Kinondoni pale upo mjini alafu ukaja wakapaki basi. Njooni mcheze, fungukeni. Ili hizi namba tunazozitafuta hizi. Unaitikia mtego.
mimi naitikia kama dua.
Tunaingia mara 20 kwenye box la mpinzani. Kila mechi tuna average ya shot on target. Kila mechi shot on target za Yanga zinaanzia 9 kwenda juu. Kila mechi. Attempt ni 20 kila mechi. Watu wenye akili timamu ambao wanajua mpira wakiangalia Yanga hivyo wanaogopa. Haya maneno yetu mnasikia sikia haya watu washapata pale posho vili vitatu haya. Sisi tunawafuatilia. Lakini watu wenye akili timamu wakiwa wanaiangalia Yanga namba zake wanajua kabisa ipo siku isiyokuwa na jina. Kuna mtu zitaanzia 10 15, ipo siku. Na wala haiko mbali. Yaani huu tunachokipika hapa, sio kwako, siogope. Tunachokipika hapa kuna mtu tunamwandalia, sijui ni nani, lakini ipo siku hapa Zitaanzia hizo goli tunazowaambia. Kama timu inaweza kila mechi attempt 15 kwenda juu kila mechi, maana yake tunachokitafuta kikikolea tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utakuwa msiba mzito siku hiyo. 10, 15 itafika hiyo siku. Sasa hizi tunawapa takwimu hapa, hamzichukui, hamwendi kuzichambua, sisi tunabaki nazo. Siku zikishafika goli 10 ndio mtakuja kukumbuka bana Yanga, unajua hata msimu ulivyoanza walikuwa wanapiga mashuti mengi langoni, lakini ndio hivyo tena. Hakuna timu ina offensive line kali kama Yanga msimu. Hakuna. Based on numbers, hakuna. Tuna Jumapili njooni Azam Complex inshallah. Shawaambia wana Yanga kipaumbele ni pointi 3, ila hayo mengine ni ya kufosi na sisi ndio wafosiji inshallah tutayafosi pale Azam Complex. Karibu.
Ali Kamwe, unaonekana kama unaanza kuwatisha KMC kwa sababu ukiangalia rekodi Yanga iliyokutana na KMC toka kuanzishwa kwa KMC kukutana na Yanga, michezo 12 mmeshinda michezo 9. KMC ameshinda mchezo mmoja tu, na michezo ya hivi karibuni mmeshinda goli 8 msimu uliopita. Yaani kama unavyoongea unamtia ubaridi ndugu yako
Hamna.
Umenipa nafasi ya kuongea?
hapa afisa habari.
Mimi simtishi KMC kwa sababu kupigwa nyingi hajapigwa peke yake. Huyu ulichukua 8. Ulichukua 8, hatukunywa supu, hatukuweka bango. Una nafuu. Kuna wenzako walichukua 7, tukanywa supu, tukaweka na mabango. Wewe sikutishi bwana. Huyu usimtishi. Na naendelea kusisitiza KMC wana timu nzuri. In terms of playing, wana timu nzuri ya kucheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata sisi tunakwenda kwa akili kubwa. Timu kama hizi ambazo zinacheza ziko vizuri kwenye space na nini, unaweza ukajisahau ukajifanya unashambulia tu muda wote, wakaweka nyuma wakafunga. Kwa hiyo hawa pia ni timu nzuri, tunakwenda nao kwa tahadhari. Ila mimi nimezungumza namba za Yanga. Kama zinamuogopesha mtu shauri lake. Hizo ni namba. Namba huwaga hazina siasa, zinanyoka hivi. Namba huwa hazina kona kona, namba zimenyoka. Yaani ukweli uko pale pale kwamba hakuna timu offensive kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi ni bora kama Young Africans kwenye hii michezo miwili. Cheza mechi hizi mbili, lakini namba zetu ni kubwa kuliko hata Singida nani unaitwa waocheza mechi 5 sijui 4. Sisi namba zetu ziko juu kuliko timu yoyote ya ligi kuu.
Unazungumzia Singida Black Stars eh?
Maana yake sisi tunajua kabisa offensive yetu ipo siku isiyokuwa na jina. Tutachukua pointi 3 na hizi chances zitaingia pale kambani. Ndio siku hiyo mtakuja kujua balaa la fananaje. Sasa hizi kwenda subra tu kidogo.
Kwa maneno yako ambayo unaongea ndio ambayo yanasababisha mashabiki wengi wawe na mategemeo makubwa sana ya kwamba wapate goli nyingi. Tumeona mchezo wa Mbeya, mashabiki mmepata pointi 3, lakini bado wanalalamika kama Yanga haikuwatendea haki. Huoni pengine maneno yako na kujiaminisha na sababisha mashabiki
Shekhe, na Yanga ndio timu pekee toka dunia hii imeumbwa na watu wakaanza kucheza mpira. Yanga ndio timu pekee kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu inalaumiwa kwa kushinda. Hakujawahi kutokea timu duniani imeshinda na watu wakaenda kuilaumu, Yanga peke yake. Moja katika maneno ambayo injinia aliwaambia wachezaji, Injinia Hersi Said aliwaambia matarajio ya watu kwenye timu yetu, matarajio ya watu kwenye aina ya players ambao tuko nao, haya matarajio ni heshima kwenu wachezaji. Namna ambavyo watu wanaamini kwamba kikosi hiki ndio kikosi bora cha Yanga, namna watu wanaamini timu hii inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, namna watu wanaamini timu hii inaweza kupiga watu 8, 9 kwenye kila mechi, hiyo ni heshima kwa wachezaji. Yaani watu wanawarate juu kweli kweli, lakini heshima hiyo inakwenda na sacrifice nyingi. Lazima mpambane muweze kuishi kwenye hayo matarajio ambayo mashabiki wako nayo. Kama hampambani ipasavyo, hamjitoi, hampush, maana yake mtakuwa hamfikii yale matarajio. Kwa hiyo sisi tumeona sasa hivi na tumeweka hiyo rekodi. Tunashinda goli moja na watu wanatulaumu, lakini mnasahau tunachukua pointi 3 ambazo ndio msingi mkuu kwenye ligi. Ligi ambayo ina mechi 30 unachukua pointi 6. Tena jana nimefanya uchambuzi mzuri kabisa kuwaelezea sita zile kwenye mikoa miwili ambayo msimu uliopita tulistruggle kuchukua pointi pale. Msimu huu tumeanza kwenye hiyo mikoa migumu tumechukua pointi 6. Maana yake sisi kama Yanga tunaona njia yetu ya ubingwa inazidi kusafishika, panazidi kuwa safi. Shida ni kwamba hamjaona hizo goli zikimiminika mfululizo. Na naendelea kusisitiza kwa wana Yanga, kipaumbele chetu ni pointi 3. Ikitokea sasa katika michanganyo mtu akajichanganya, tutamshona, wala hakuna kificho. Ila chance tunazotengeneza tumewapa takwimu na wana Yanga wanajua timu yao inashambulia. Ipo siku isiyokuwa na jina tutachukua pointi 3 na tutafunga magoli mengi inshallah. Maliza, karibu.